Amjambo, kwa majina ninaitwa Kaka Habati Bingi kutoka ndani ya Maison Cosmetique. Uzuri wako ndiyo heshima kwako. Mada yetu ya leo inaongelea usijitetee kwa mtu mwenye kukusemea uongo. Yaani usikamate muda wako unaanza jitetea kwa mtu mwenye kukusemea uongo, kwa sababu haujui kwa nini yeye alikusemea uongo. Haujui sababu gani yeye kabisa alisema hayo maneno. Wakati unaendelea kujitetea, unaendelea kujiweka hadharani. Wakati unaendelea kabisa kutafutisha kujiexplique, ile uongo wake utageuka kweli. Sasa shauri yangu ninapana, ninasema wakati unaona mtu anakusemea uongo, kamata muda wako unyamaze, usimpe nafasi ya kukuja kujiexplique mbele yako. Ukamate distance na mamesure zako za kukuprotéger. Usikuwe nawekesha mtu siri, siri ambayo wewe peke ulishinda kuweka. Ukuwa unajua mimi naambiaka watu, nikikwambia kitu yani si siri. Mimi tukikaa tunaongea maisha yangu ama maisha ya familia yangu, si siri. Ni maongezi tu, ni kama ninajua isha kuwa maongezi na kuwa naongelea kwa sababu ni vitu viko kama maongezi. Lakini siri yangu mimi, maisha yangu mimi, hali yangu mimi, siambii mtu wowote. Siambii mtu wowote. Kwa sababu hiyo ni siri yangu, inabaki kwangu mimi kama Habati. Kama unafikiri wewe unaweka siri, unaiwekesha rafiki yako na anaitoa nje, usigeuze kuwe vita. Vita ya nini? Wakati wewe peke mwenye siri ilikushinda, unawekesha rafiki yako, na ule rafiki yako naye inamshinda, anawekesha rafiki yake. Tatizo si rafiki yako, tatizo ni wewe mwenye kukamata siri zako kakiziweka hadharani. Nambangu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi inakuwa tu Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Siri ni yako mwenyewe na haikuwaki ya watu mbili, kwa sababu walisema mtu wa pili akijua na watatu atajua na wanne atajua. Njo kwa maana kama mimi na wewe tulikaa tukaongea maisha yangu ama tulikaa tukapiga story, jamani, hiyo sio siri. Ukitaka uiweke hadharani. Kama nalikuita kwenye telefoni tukaongea, ukafikiri kama kitu tunaongea ni kipigo kwangu, hiyo sio kipigo, uweke hadharani. Mimi siko pale kwa kuzuia nini unatafuta kusema kwa ajili yangu. Siko pale kwa kuzuia ni maamuzi gani unatafuta kufanya juu ya maisha yangu. Kitu kiamua kukitia nje, kitu kia Habati, kitie kwa roho moja, kwa sababu sitakuzuia. Na usiseme utatoa episode ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukitaka utoe na série, ukitaka utoe ya une heure du temps, I'm don't care, yani hainiumi wala siangaiki, kwa sababu mimi ninajua si siri nalikuwekesha, kwa sababu mimi najua sio kitu kya kuniharibia maisha yangu. Sasa baba, mama, wewe kama nalikutuma kuangalia mtu fulani uongee naye, haimaanishi hiyo ni siri nalikuwekea. Ukitaka uandike hata kwenye pancarte, ukitaka utie kustati yako panda miaka 5, haitaniuma. Njo kwa maana nakushauria na wewe usiumie na mtu mwenye kutafuta ukuwe nampigia magoti kisa tu anaweka habari zako ndogo. Usijizaraulishe kwa mwanaume mwenye anaweka picha zako tu, anatafuta kukutumikisha gisi anataka, kwa sababu ana picha zako na wewe ulishaolewa, anakwambia kama ukuji ndazitia nje. Mwambie zitie, azitie. Mtu asikuje juu anajua eko na lazima yako akuone, eko na lazima yako akutafute. Sasa anakuja kwa kusema akutie nje, akuaibishe, baadaye na weye ufanye nini? Uaibike, baadaye ukuwe naenda kumuomba msamaha. Muache, muache akuaibishe dada yangu, haitafanya mwezi moja ile aibu. Pale ya kukuwa mtumwa miaka yako yote kwa mtu mwenyewe kukwambia kama ufanye hiki ndafanya hiki, umwambie akifanye, utaumia wiki 2, ya tatu c'est normal, ya ine unarudia kwenye kawaida yako. Nawapenda sana, ilikuwa tu mimi kaka Habati Bingi. Bye bye.